Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online, uungane na familia ya DMS TV duniani kote. Safi tu. Safi tu.
Mambo ni mengi sana lakini bana tumekutana na msanii wa Bongo Flava Mr Finest. Sijajua huku katika viwanja vya Sabasaba naye pia anafanya kitu gani leo hii. Eh bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Mzuka sana, mambo vipi?
Mbona tumekubamba tena huku ndugu yangu?
Kazi kazi.
Kunani huku viwanja vya Sabasaba? Maana naona mambo ni mengi huku, lakini wewe pia tumekubamba huku bila kutegemea, kutarajia.
Okay. Mimi ni mwanajamii. Mwanajamii sehemu ambayo ina muunganiko wa watu, ina nini, mkusanyiko wa watu. Mwanajamii, msanii unatakiwa uhusike na uwepo. Hilo ni jambo la kwanza.
Hebu niambie kwa marefu kidogo kuhusiana na wewe kufika katika viwanja vya Sabasaba, hasa target yako ni nini?
Yeah. Okay, mimi mara nyingi nafanya mimi ni umbo linalonyumbulika, ni msanii ambaye nanyumbulika. Naimba nyimbo za uelimishaji, pia nafanya zile nyimbo zingine ambazo wasanii wengine wanafanya.
Okay.
Na leo niko katika banda la Jeshi la Polisi Tanzania kwenye maonyesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kufanya uelimishaji kupitia njia ya sanaa na ushereheshaji. I mean, tunatoa burudani ili kuvutia wageni wanaokuja kuingia katika banda letu, banda la Jeshi la Polisi Tanzania, ili waweze kupata elimu, kujua namna gani utendaji ndani ya Jeshi la Polisi linafanya. Na mle ndani kuna madawati yote ya Jeshi la Polisi katika yes.
Okay, sawa. Wewe unajitofautisha vipi na msanii wa kawaida wa Bongo Flava? Maana wengine hatuwaoni hapa katika banda la jeshi la polisi wakiwa wanaimba nyimbo za kuelimisha.
Okay, mimi ni msanii wa tofauti na ni wa kipekee. Mimi ni msanii ambaye nafanya vitu vyote duniani. Yaani siimbi mapenzi tu, pia naimba vitu ambavyo vina umuhimu na busara. Ndio maana serikali ya JPM John Pombe Magufuli imeniona na niko hapo kwa ajili ya uelimishaji. Hakuna wasanii wengine wa kuungaunga hapo. Wasanii ambao hawajitambui, hawajui nini wanafanya, huwezi ukawaona.
Wewe nafasi umeipataje?
Nimepata kupitia sanaa yangu ndio imenifanya niwepo hapa.
Oh, ulipigiwa simu bana, njoo.
No, yani ukiingia mitandaoni zile tunaita yale mapambano unafanya zile harakati, wanaona kabisa huyu anatufaa kukaa hapa na kufanya jambo fulani.
Kwa hiyo nyimbo zipi ambazo unaziimba huko? Maana wewe nyimbo tunazozifahamu sisi ni za Odama, manyimbo yako yale ya Club Benga. Lakini hapa leo unaimba nyimbo za aina gani?
Yeah. Oh, okay. Utaona napo perform na ngoma kibao za uelimishaji na ngoma zinahusu masuala ya dawati, unyanyasaji wa jinsia na watoto. Umeona uelimishaji namna gani wananchi wanaweza kujikinga na unyanyasaji, na wakinyanyaswa wapi wanaweza kwenda kupata suluhisho au kupata haki zao au kutetea haki zao kupitia yale manyanyaso. Pia nafanya nyimbo nyingi za mambo ya community engagement, ushirikishwaji wa jamii kwenye ulinzi na usalama wa nchi. Ya hayo mambo yote na ngoma ambazo zipo na zinafanya vizuri.
Okay, sawa.
Yeah.
Wasanii wengine huwa hawafanyi hivyo na tunaona wanakimbilia sasa hivi kuimba nyimbo za mapenzi tu. Wewe kitu gani umekiona mpaka ukaamua kujitenga pia, japo unafanya huko lakini pia una engage na nyimbo nyingine ambazo za kuelimisha pia jamii?
Okay, wasanii wengine wanaangalia sana hela kuliko uzalendo. Mimi ni mzalendo pia. Kwa naangalia jambo gani ambalo Tanzania sasa hivi lipo lina haki, lina kiki. Kwa hiyo napambana nalo kuhakikisha uzalendo wetu unabaki kuwa uzalendo wetu wa Tanzania.
Wewe la upendi?
Napenda hela lakini kuna muda unatakiwa uiache hela upiganie kile kitu ambacho kinakufanya wewe pindi utapoingiza hela utaitumia hela kwa amani, usawa na haki bila kusumbuliwa. Ina maana ukibezi kwenye hela huku amani inaweza ikapotea, alafu hela ukaanza kuzila chumbani. Zitakuwa tena sio hela, yatakuwa matatizo. Lazima upambanie eneo la pili la amani, la watu wasifanyiwe unyanyasaji, majambazi wapungue, ili ukae klabu mpaka saa 8 una bang unakula hela. Kwa hiyo nakaa huku kwenye kubeng, pia nakaa huku kwenye uelimishaji Watu tupambane dhidi ya
Huku kwenye kuelimishaji unadhani inakutoa inakulipa vizuri? Yaani unaishi vizuri?
Ya.
Huku kwenye kuelimishaji.
Unajua maisha ni connection. Mimi kwenye uelimishaji na connection na viongozi wote wa serikali.
Ndio.
Na wanakuambia ukikaa karibu na perfume na utanukia perfume. Ukikaa karibu na dhahabu na utashine dhahabu. Ukikaa karibu na kinyesi na utanuka tu. Ya, iko kitu kipo.
Kwa hapo unamaanisha kwamba ukikaa karibu na kinyesi ndio ukikaa karibu.
Unanuka. Ila ukikaa kwenye dhahabu unawaka. Mimi niko karibu na dhahabu.
Okay.
Wewe maisha yanaenda.
Okay, sawa. Hebu niambie uitikio wa jamii kwa ujumla na wananchi kwa nyimbo zako hizi ambazo unazimba za kuelimisha kwa ujumla, wanapokeaje?
Okay, jamii nimeiona na najifunza kupitia jamii hiyo. Jamii yetu inabadilika. Watu wanaokuja leo kupata elimu sio wale wanaokuja kesho. Na wanaokuja kesho kutwa sio wale waliokuja jana na juzi. Kwa hiyo tunahitaji kila siku tuwe na nguvu ile ile na moyo ule na uzalendo ule ule. Kwa hiyo jamii inahitaji kuelimishwa zaidi. Nimegundua Tanzania ukiweka hela kwenye kitabu unaikuta hata ukikaa miaka 10 unaweza kumwachia mtu kitabu ukaikuta. Lakini kupitia sanaa, kwa sababu mtu ana refresh mind, anaangalia, anapata burudani, lakini pia anapata ujumbe. Na ndio maana mimi musician niko hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo.
Finest, wewe ni msanii mkubwa sana. Umeanza kitambo na leo uko hapa katika viwanja vya Sabasaba unatumbuiza, unaimba nyimbo za kuelimisha. By the way, watu ni wengi ambao wanakutazama na wanaenjoy na wanaondoka na vitu.
Yeah.
Umeshawahi kufikiria kufanya tour mikoani au kufanya show kubwa kwa ajili ya kuelimisha watu? Maana hufanyi show wewe, sijui unaishije. Maana wasanii wengi wanategemea mkwanja wakienda kufanya show.
Okay, ni swali zuri. Unajua nimekuambia mimi ni mzalendo. Juzi nilikuwa bungeni Dodoma na nimefanya show. Lakini masuala ya kizalendo yanakuwa sio, hayatangazwi sana kwenye vyombo vya habari. Mzalendo hahitaji kiki. Yani mzalendo unajitoa, unafanya zile activity ambazo zina impact kubwa kwa taifa, lakini watu wengine wanaweza wasizione. Huo ndio uzalendo. Ukimwona mtu anakaa sana mbele ya kamera, huyo sio mzalendo, huyo anatafuta makiki ya ajabu ajabu. Mimi nafanya sana shughuli za kijamii na project moja inaitwa On Road Show Crime Prevention. Nafanya matamasha ya wazi ya kuzuia uhalifu kupitia sanaa yangu. Naweza nikafika eneo kama hili halina mtu, naanza napanga spika zangu nini, napiga performance kubwa tu. Wanajaa watu, naanza kuwapa elimu namna ya kujikinga na uhalifu, kujikinga na wabakaji, kuitetea nchi, kuwa mzalendo, kufanya shughuli za kijamii za usafi, kutembelea wagonjwa, kuwapa motivation wagonjwa, kuitetea nchi, kuitetea bendera ya Tanzania, kupambana kwenye vipaji tulivyo navyo ili kuitangaza Tanzania kwa vivutio mbalimbali, kutangaza utalii wetu wa ndani ya nchi yetu, kusapoti vile ambazo vipaji vinakuja vidogo vya mpira, vya talent za music na vitu vingine, na kuwapa motivation na nguvu na hali hata watu wengine ambao wanahisi kwamba hapa hakuna hiki, hiki hakiwezekani. Ndio vitu ambavyo mimi nafanya.
Washikaji wako mlioanza nao mziki wala wanagonga vichwa, wanajiumiza sana vichwa kwamba Finest tumeanza naye kitambo, lakini sio mtu wa kuhangaika kwenda kwenye masteji, kupambana kutafuta show, kutafuta kiki kwenye ma front page ya magazeti na vitu kama hivyo. Wanauliza hivi Finest huyu anafanya kazi gani? Mbona yeye ni msanii mkubwa anaimba nyimbo kali lakini hataki kushine kwenye mashow, hataki kutokea kwenye ma front page kutengeneza kiki na vitu kama hivyo.
Okay, pia kwa muda huo labda nafasi yangu haikuwepo, Mungu akuipanga hiyo hivyo mwanzo. Saizi naona imeshafika na ni awamu yangu. Alafu pia mimi sio sabuni ya unga, mimi ni sabuni ya kipande. Sabuni ya kipande unaitumia afu unaiacha. Kesho unaifulia tena. Sabuni ya unga ukimimina imeisha. Kesho haukuti povu tena.
Ndo unamaanisha na wasanii mliokuwa nao wameyeyuka. Ni kina nani?
Hao wote hao sabuni za unga usinifananishe na mimi sabuni ya kipande.
Kina nani wale?
Wewe unawajua wengi, tusitaki kutaja majina. Hao sabuni za unga wako. Mimi ni sabuni ya kipande, eh? Ambaye leo unaweza ukanifulia, ukaniweka juani kakauka, kesho ukanifulia tena.
Wao walianza kina Dudu Baya kipindi kile.
Wote wameisha hao, hawana ladha.
Kina Mr Nice ulikuwa umeanza nao.
Sasa wanaimba wana lafuzi, mimi na wao wana lafuzi, mimi na tone. Ukiwa mimi na music tone, mimi naweza nikafanya kama Marekani, naweza nikafanya kama Mtanzania, kama Mkongo, kama Mwingereza, naweza nikafanya kama Mspanyora, naweza nikafanya kama wasanii wengine tofauti, na naweza nikafanya changu kwa muda huo huo. Yeah.
Finest, hujawahi kumposti mke wako hata siku moja, hatujawahi kumuona mke wako. Wasanii wengi wanashindana kwenye ma platforms za social networks. Leo wamemposti mke wake, wanapiga vitu nini? Wako beach na vitu kama hivyo. Wewe hata birthday hujawahi kuona ukimwishi mke wako. Vipi mzee? Kuna tatizo gani?
Kwenye basi namuishi. Ila sema maisha yangu.
Turudi kwenye posti zako.
Yeah. Kwenye maisha yangu nimetenganisha maisha yangu halisi ya nyumbani na maisha yangu ya kisanii. Vitu ambavyo wasanii wengi wameshindwa. Yaani ukiweka maisha yako ya nyumbani na maisha yako ya usanii pamoja, Kwa sababu mimi naamini maisha yangu ya nyumbani ni yangu private, hiyo ni private. Lakini ukija kwenye maisha ya sanaa, hiyo sio private. Umeona? Ukiwawekea mke wako wasanii wataanza kumnyambua, mbona miguu yake imekaa kushoto? Mbona ana hips sana? Mbona sijui uko hivi? Umeona? Wewe unakuwa na frustrated kwamba kumbe nilichochagua sicho sahihi na kinaweza kikawa kizuri. Wengine wanaweza unajua ukishamweka mke wako hadharani ina faida lakini pia ina hasara sana. Mimi na mtoto, unaona? Lakini sipendi sana kwenye macho ya jamii, kwa sababu akilelewa na jamii kuna watu wana ushauri mzuri na kuna watu wana ushauri mbaya na kuna watu wengine wao kazi yao ni kuharibu tu. Wanaogopa sana maisha yangu private kuyaweka. Huku nataka wanione Mr Finest, lakini kule wanataka wamuone mtu mwingine ambaye ana majukumu mengine ya kifamilia. Ninajaribu hivyo na nimefanikiwa hivyo. Na ndio maana unaniona huku kwenye DP zangu za Mr Finest huwezi ukakuta maisha ya mapenzi. Nimeweza iko kitu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, kwa hiyo unaona kwako kina faida kubwa.
Sana tena, kwa sababu huku watu wanamjudge Mr Finest.
Umeachia ngoma ya Odama ambayo tumeona pia inaenda kwa kasi sana, ngoma fulani kali sana.
Yeah.
Ile ngoma umefanya umeishutia hapa hapa mjini au ni kwamba ni nje ya nchi?
Yeah.
Maana shooting yake kali sana.
Kizuri, kizuri kina gharama. Ile imegharamiwa ile ngoma. Ile ngoma nimefanya South Africa. Beach, ni tumekodi yacht, ile ni yacht, zile boti zile za kukodi, alafu unaita zile dancers zikaingia mle ndani, Mr Finest ndani, director ndani, tukafanya.
Niache ya.
Ile ni baharini tu. Tulikuwa Mr Finest, ndio maana hata ninavyoanza umeona, Mr Final, Mr Finale, I love my sweet darling, Mr Final, Mr Finale, napiga mashuti kama bale, kisura maraika, twende Dubai Amerika, tupite.
Kwa nini umemtaja Bale pale?
Yeah, yeah.
Wakati kwa nini umemtaja Gareth Bale ambaye hata kwenye soka sasa hivi amefifia? Umeacha kutaja majina makubwa.
Okay, sifa msanii kwanza kutengeneza vina kwenye music. Vina ni uwiano wa mizani na vina, yani mwanzo, kati na mwisho. Tupite Amerika, umeona, kisura maraika, twende Dubai Amerika, tupite Jamaica. Umeona, Mr Final, Mr Finale, I love my sweet darling, napiga mashuti kama bale. Ya, kuna wanaopiga mashuti wa?
Kwa hiyo kumbe Bale kwa sababu tu ya kutafutia vina.
No, pia bale ana mashuti sana.
Ile shuti ya Liverpool aliyompiga yule kipa akafukuzwa yule.
Ya, ana hatari, ana hatari sana.
Loris Karius ilikuwa finali ya UEFA Champions League.
Ya. Ya, mimi mtundu, ya, mimi pia.
Alipigwa shuti mita 50.
Ya, mimi pia kwenye mapenzi na mashuti sana.
Eh?
Ya.
Unapenda majina gani kwenye wanawake wako unaokuwa nao? Majina gani unayopenda sana?
Mimi kuna majina ambayo likikaaga alipitagi.
Jina gani hilo?
Sio mimi kama nakaa lenyewe linakaa.
Jina gani hilo?
Kuna jina moja lazima nilitaje.
Lipi?
Kipindi kingine nitakutajia.
Ah no, yani kuna lazima mtu anapenda kitu chake bana. Kitu chake lazima ukisifie. Yaani wewe unapenda majina gani?
Okay, jina wanawake wanaoanza na jina A na nyota nao sana.
Hey. Sasa A ndo nini?
CA.
Ashura, Asha, Aziza, nani?
Unakuja kuja, unakuja kuja.
Nani sasa kati yao ndio watatu?
Sisi majina hayo yanaanzia na hayo.
Kwa nini unapenda majina Asha? Yaani Asha Asha.
Sio napenda yenyewe ndo ananipenda.
Mimi kwa nini unapenda wewe? Kwa nini?
Yaani yenyewe mimi ndo na nyota nayo.
Yanakutafuta.
Yaani nitafuta.
Una nyota na
Hayo maji yani A ikianza herufi A mwanamke niachie. Kama sio Ashura tu.
ikianza Ashura yani nikuachie. Sasa unataka unipe sizingue ujue. Sawa Mr. Final, Tuache kidogo utani kuzungumzia majina ya wanawake unayopenda.
Yeah. Kama una demo anaitwa A niachie.
Sawa.
Yeah.
Wimbo kwanza, kabla sijahama kidogo, nataka uzungumzie wimbo wako wa Odama ambao tayari umerelease juzi kati.
Yeah. Odama. Yeah. Yeah.
Mapokeo yakoje mtaani?
Bwana ni noma. Napata simu toka Nigeria, serious yani. Nigeria, America. Yaani washikaji wananiambia hilo umeona bonge la dude. Wewe mwenyewe umeona tunavoenda zile interview na kuonyesha kila siku nawasiliana na watu tofauti mna wewe. Wewe ukiingia unaona. Umeona eh? Kabla ya interview nimekuonyesha, umeona mapokeo ni makubwa sana. Odama ina kitu kikubwa sana, imekuja kubadili mziki, nimekuja kuushika mziki wa Tanzania, Bongo Flava. Mimi ndo mwenye mziki wangu saizi nimerudi na kitu Odama, watu wa support waingie Insta Mr Finest 255 pale kwenye walinki kwenye bio yangu pale watacheki ngoma full Video kali sana ya gharama.
Una collab ya msanii yote wa nje ambaye umeipata mpaka sasa baada ya ngoma hiyo kuiachia?
Sio kabla ya ngoma hiyo tu, yani na collab tayari zipo, bado kuziachia. Tuna collab na msanii kutoka South Africa na collab na wasanii kama wanne kutoka Nigeria, zipo tayari.
Tajie.
Yeah.
Tajie wasanii.
Soon nitawatajia. Ni mapema mno kutaja kwa sababu kuna mikataba tunaendelea kufanya.
Okay. Utaweza vipi ku maintain status ya ngoma yako ulioitoa? Ni ngoma kali sana, video kali umegharamikia.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ukiyumba kidogo watu wataanza kucheka.
Yeah.
Unaweza vipi ku maintain hiyo status ya ngoma?
Yeah, niko location sasa hivi nafanya ngoma nyingine video. Ngoma kama mbili tuko location. Sasa hivi niko location. Tunafanya video pia sasa hivi back to back kwa sababu ngoma ziko na ngoma kama ya 15. Kwa hiyo wala si yani na furaha na happy kwa sababu mashabiki wa hawatani miss tena kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi yani nawaachia wiki mbili zimezidi.
Una management, huo mkwanja unatoa wapi?
Nashusha yeah, management ipo. Mimi niko Dreams Media. Umeona, kwa hiyo management ipo na kazi zinaonekana na tunasonga hivyo hivyo kibishi, si wenyewe ni wabishi, tunaenda.
Bwana, shukrani sana. Big up sana.
Yeah.
Okay, fine. Kuna wana tunataka tuzungumze kitu kimoja. Nataka tu nikitoe kidogo kwenye mziki. Mimi nakaa mtaani na jamii.
Yeah.
Always huwa nakaa nao, najua matatizo yao. Sisi ndio media tunazungumza nao, tunapeleka kwa wenye nchi waweze kujaji vitu ambavyo vinatokea mtaani.
Yeah.
Raia wa mtaani mara kadhaa huwaga wanawachukulia au wanachukulia jeshi la polisi kwamba ni watu fulani ambao huwa hawasikilizi, yani wakiwa labda wamekuface au wameniface mimi, wananishurutisha, yani hawataki niongee nao kwa utulivu tukaelewana. Ni wakali, lakini tunafahamu kwamba polisi kazi yake moja ni kulinda amani, kulinda watu na mali zao. Lakini kwa nini hiyo scenario inatokea na kwa nini watu wana define polisi kwa aina hiyo?
Una swali zuri sana, swali zuri limekaa vizuri. Okay, jamii ukichukulia mwanzo kabisa, mimi mwenyewe nilikuwa mwanajamii before sija engage na kuona kazi za polisi na kuisoma polisi namna gani anafanya kazi, utendaji wake na nini kinafanya jeshi la polisi chukuliwe hivyo. Kitu cha kwanza, kutii sheria bila shuruti ni kitu kikubwa sana. Jamii nyingi, watu wengi wahalifu wanapenda kuwa against na jeshi la polisi. Yaani ile shuruti, simama umesimama. Sasa mtu simama anatembea, anakimbia, kaa amesimama. Hapo jeshi la polisi au polisi utaona wabaya. Simama unasimama, kaa chini unakaa chini, anakupekua. Alafu pia polisi yenyewe, polisi haina tatizo. Kama umeliona tatizo, labda vitu vimetokea vya sintofahamu, ni watendaji wake. Kuna watendaji wengine ni binadamu, wana mioyo, kwa hiyo wao wanaweza wakakosea, lakini jeshi la polisi lenyewe limesimama vizuri kwa uongozi wa Afande IGP Simon Sirro, liko poa, na saizi watu wako field, mavioni, umeona workshop zipo nyingi. Ukiingia sasa hivi kwenye banda la polisi watu wanaelimishwa namna utii sheria bila shuruti, na kuna kitengo maalum kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, kitengo cha polisi jamii, community engagement, ushirikishwaji wa jamii, namna ya kuishi karibu na jeshi la polisi, namna ya kulinda nchi yao, uzalendo wa kulinda nchi yao, uzalendo wa kutii sheria, uzalendo wa kufanya mema, uzalendo wa kutii maadili ya nchi, maona kujilinda. Tuna miradi kama 26, 25 au 24 ya polisi jamii. Kuna miradi ya ulinzi salama. Maona ulinzi salama inaanzia kule shuleni, tunatengeneza ile generation kuanzia kwa watoto, namna gani watoto wanaweza wakafanya masuala mazima ya ulinzi kuanzia nyumbani mpaka wanafika shule na wanarudi, kurudi muda ambao wa shule wakishamaliza warudi nyumbani, namna ya kuvuka barabara, usalama barabarani, umeona namna ya kusoma matukio ya kiuhalifu. Umeona kuna matukio ya kiuhalifu mengi sana, mtoto anaweza akashawishiwa, anaweza kusababisha amebakwa, kutekwa, umeona Kwa hiyo anaweza akahisi kutochukua vyakula ovyo, kutopokea kwa vyakula kwa watu ambao hawafahamu, umeona kukataa zile chips mayai, kukataa mabegi au mizigo yote kupewa, au umepewa nguo, begi ubebe kama na mtu usiyemfahamu. Kuna vitu vingi ambavyo kupanda kwenye magari au usafiri wote ambao unapewa na mtu usiyemfahamu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafundishwa kwenye ulinzi salama kuanzia mashuleni. Na hiyo imeanza muda mrefu sana.
Na imeshaanza au ndo mna process ianze?
Hiyo miradi yote inafanya kazi. Sasa hivi ninavyoongea, miradi ya polisi jamii yote iko active na inafanya kazi na iko mtaani. Yeah.
Swala gumu kwa wananchi ni kwamba wamekuwa Hiyo elimu ambayo unaisema ni kwamba mmeanza kuintroduce lakini bado haiwafikii watu wengi sana.
Yeah.
Mna mkakati gani kwa hilo ili watu wote waweze kufikiwa, waweze kujua haki zao, waweze kujua sheria ili mwisho wa siku watii sheria bila shuruti?
Okay, kitu cha kwanza tunachofanya tunatengeneza ukaribu, urafiki na jamii. Ndio maana tuna kitengo cha community engagement, kutengeneza mahusiano mema. Wajue polisi sio adui, wajue polisi ni rafiki, polisi ni ndugu. Na ndio maana unaona mimi niko na polisi, nafanya shughuli za polisi na perform, naeleza zile misingi ya jeshi la polisi, naeleza kazi za jeshi la polisi, naeleza kila kitu ambacho kiko ndani ya jeshi la polisi. Nawaambia nyinyi jeshi la polisi lipo kwa sababu yenu raia, wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo lipendeni ili liwatendee haki. Msipolipenda haki hamtaiona. Nabii akubariki kwao, ila jeshi la polisi kama nabii, nabii likubariki kwenu. Umeona eh? Na kila mtu akipende chake.
Okay, sawa.
Yeah.
Michezo kama michezo, polisi kama polisi, mna mkakati gani mkubwa wa kuweza kuhamasisha michezo ifanyike?
Yeah.
Yaani mcheze ninyi au polisi wacheze na jamii ili mwisho wa siku wakaribishe ule ukaribu.
Okay. Kwenye hiyo miradi ya polisi jamii pia michezo ipo. Na tumepambana mwaka huu, timu ya jeshi la polisi imepanda daraja, Polisi Tanzania iko daraja la kwanza Premier Ligi Kuu.
Iko ligi kuu.
Umeona da Premier League, yes, ligi kuu VPL eh? Okay, na mwakani mtanange kama kawaida Simba, Yanga wote tutakuwa tunapiga nao. Hiyo ni miradi ya community engagement. Na tunahakikisha ile timu mwakani itakuwa moto fire na itafika sehemu ambayo timu zingine imefikia mafanikio makubwa. Sasa hivi usajili unaendelea. Na sia mimi pia ni mwanamichezo, mimi ni player pia, ni msanii lakini pia ni mchezaji.
Kwa hiyo unaweza ukacheza pia kwenye.
Vizuri tu yani mimi midanadana nini, chenga, matobo yale kitu, kila kitu kiko poa. Pia na skills za michezo. Na pia ni mwana michezo, naweza kuielezea michezo kiufasaha kabisa.
Hongereni. Okay.
Ya.
Hongereni sana.
Safi.
Okay, sawa. Basi la mwisho kwa upande wako wewe binafsi ni msanii pia.
Ya. Ya. Ya.
Ushiriki wako katika jamii 100%, ushiriki wako ukoje?
Ya.
Na jamii wanakuchukuliaje pale mtaani?
Kama nani? Yaani ushiriki
Kama mtu wa kawaida, raia wa kawaida.
ya mimi niko tano tano na jamii. Umeona? Mimi nashirikiana, mimi naishi Uswahilini.
Naishi swali.
Na yani Uswahilini kabisa kule. Mimi siishi labda mboga saba, naishi Uswahilini. Kwa hiyo mimi na jamii ni damu damu. Mimi na wanangu, yani washikaji, damu damu. Alafu mimi na vijiwe vyangu naenda damu damu. Mimi na kempu zangu damu damu. Nafanya masuala yote ya kijamii. Muziki huu pia nawadhihirishia Watanzania wananchi kwamba mimi ni mwanajamii. Na nafanya muziki kwa ajili ya kufikisha burudani na jumbe kupitia kwenye jamii zetu. Kero, umeona, na furaha. Mimi ni mburudishaji, mhamasishaji, mwelimishaji. Umeona, mimi na play part, mimi nanyumbulika. Ni msanii.
Swala kizushi, wanasema kwamba polisi kazi yake kubwa ni kuhakikisha bana uhalifu unatokomea kabisa.
Yeah.
Yaani wanapambana raia waishi kwa amani, lakini mwisho wa siku wamalize kabisa swala la uhalifu, watu waishi kwa amani kama hakuna mtu kabisa anaweza kumsemesha mtu mwingine.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa swala langu la kizushi ni kwamba huo uhalifu ukiisha, polisi wanakula wapi? Wataishije? Kazi gani watakuwa wanafanya? Au watarudi manyumbani?
Okay, natambua kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Ina maana uhalifu ukiisha hakuna jeshi la polisi.
Wataenda nyumbani au?
Sasa nisikize. Hii ni serikali na jeshi la polisi iko ndani ya serikali na serikali ina branches. Serikali ndio roots, ndio muhimili. Jeshi la polisi uhalifu ukiisha kuna kazi nyingine, watapelekwa kujenga madaraja, watapelekwa kwenye miradi mingine kilimo, watapelekwa kwenye miradi mingine, watapelekwa hata mabenki kwa sababu vyuo vipo.
Sio watafukuzwa, maana hamuingizi chochote. Polisi.
Washakuwa engaged kwenye government, washaingizwa, ni waajiriwa. Kwa hiyo watatafutiwa kazi nyingine za kufanya. Jeshi la polisi linanyumbulika. Umeona, uhalifu ukisha mnafanya kazi zingine za kijamii. Kupokea wagonjwa ni kazi hizo za kijamii. Kufanya usafi ni kazi zingine za kijamii.
Tunaona kwenye makampuni mbalimbali watu wanapunguzwa kazi, wanabaki watano.
Yeah.
Ni kwa sababu pia uchumi yaani makampuni ya hela hamna mishahara, kwa hiyo inabidi watu wapunguzwe.
Yeah.
Wale ambao ni multipurpose wanaweza kufanya vitu zaidi ya moja ndio wanaendelea kubaki.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi ndio maana nikakuuliza swala la kizushi, kwa sababu polisi mko wengi sana, polisi ni wengi sana. Oh, uhalifu ukiisha mtarudi kwenda kulima au mtaenda kulima au?
Na polisi hakuna.
Na polisi hakuna.
Hilo uhalifu, kazi ya polisi ni kuzuia uhalifu na uhalifu.
Kwa sababu hawataki tena, tunataka tukajenge viwanda.
Kwa hiyo uhalifu ukisha, kazi ya polisi hakuna.
Hakuna. Kwa maana hiyo Hela zetu tunapeleka viwandani, hatulipi polisi.
Eh? Ah.
Polisi wakalime.
Unajua nini?
Hamna polisi.
Sawa, hamna hata itwa tena polisi. Au
Hata itwa tena polisi.
hata itwa tena polisi.
Kwa hiyo kama hata itwa polisi, zile skills zake alizofundishwa ataenda kufanyaje mtaani huko?
Ah, polisi amefundishwa mambo mengi sana. Kuna kitu kinaitwa human right, haki za binadamu pia polisi huyo huyo anaweza akafanya. Usafi anaweza akafanya. Ile first aid anaweza akafanya.
Kufagia barabarani wataweza polisi?
Hey, kuna kazi nyingi.
Polisi wataweza kufagia barabarani, wamezoea.
Wanafyagia, wanafanyia hizo ndio operation. Tunafanya ma operation mengi sisi. Operation ukisikia watu wanaenda operation pamoja na usafi.
Haya, sasa tuje kwa mfano sasa ndo kazi ya polisi hakuna, wote nafanyaje?
Mimi nitaimba.
Kwa hiyo una plan B.
Ah, mimi nanyumbulika. Huu mkono, huu mkono, huu mguu, huu mguu, hiki kichwa, ili tumbo. Uniambie tu kazi moja tu, nitakuwa sieleweki.
Polisi imeisha na wewe unaenda kuimba.
Polisi imeisha na mimi nimeisha.
Unaenda kuimba.
Naimba, utanikuta huko.
Wenzako ambao.
Wenzangu nao kila mtu anatetea nafsi yake. Wao watajua watachofanya. Kila mtu ajiongeze, kuna kitu cha kujiongeza, plan B.
Kwa hiyo kifikia hivyo, lakini mnaombea uhalifu uendelee eh?
Mr Finest na plan B. No, sio uhalifu uishe. Ingawa huwezi kuisha kwa sababu kuna generation na wahalifu wana mbinu, na uhalifu sio Tanzania tu, kuna wahalifu wa nje ndani. Sisi tunapambana kuhakikisha.
Wewe changamoto gani ambaye umewahi kukutana nayo mbaya ambaye hutokaa uisahau kwenye hii mpaka ukasema najutia, sijui niache niimbe?
Changamoto kwenye kazi za kipolisi ni changamoto, nilienda kwenye show Mtwara kipindi kile cha gesi, naimba Mr Faina, hey, raia huko tunataka gesi yetu.